Do you understand by treating yourself well?
Unaelewaje kujitendea mema?
Sometimes you spend a lot of money treating people so well.
Wakati mwingine unatumia fedha nyingi kuwatendea watu wengine mambo mazuri.
I was counting some months ago
Nilikuwa ninatafakari miezi iliyopita
when I was preparing my daughter to go to Austria.
nilipokuwa nikimtayarisha binti wangu aelekee Austria.
I have spent a lot of money.
Nimetumia fedha nyingi sana,
I could not be able even to buy myself a suit because every coin I get
singeweza hata kujinunulia suti kwa sababu kila pesa ninazopata naona zinaingia katika njia hiyo.
was going on that way. Hallelujah.
Haleluya!
It's not bad to treat your people well.
Sio vibaya kuwatendea watu wako mema,
It's not bad to treat your people well.
sio vibaya kutendea watu wako mambo mazuri.
Myself have not taken a flight to other countries.
Na mimi mwenyewe sijachukua ndege kwenda nchi zingine,
But I have spent a lot of money to make my daughter go away.
lakini nimetumia pesa nyingi sana kufanya binti wangu akaenda na ndege.
It is good to be kind also to yourself.
Ni vizuri pia na wewe kujitendea mema.
Hallelujah.
Haleluya.
After she has gone, after I have spent all that I have spent,
Baada ya yeye kwenda, baada ya kutumia ile fedha yote nimetumia,
it is good to treat yourself well.
nasema ni vizuri kujitendea mema.
Hallelujah.
Hey.
Jifanye mambo mazuri pia.
Ona wewe wikagire tumaundu twega.
Hallelujah.
Haleluya.
Usiende kutununulia choma huko
Tiga guthi gutuguragira nyama na kuu,
na we nduthiaga kuria gachoma wi wika.
na wewe huendagi kukula ukiwa peke yako.
Hallelujah.
Hey.
Although you spend a lot of money on other people's issues.
Unatumia pesa nyingi sana kwa mambo ya watu wengine,
You spend a lot of money on spending on other people.
unatumia pesa nyingi sana juu ya watu wengine, lakini kujinunulia suti tu wewe ni shida.
But buying yourself a suit is a problem. Hallelujah.
Haleluya.
But buying yourself a shirt is a problem.
Ya kwamba kujinunulia shati ni shida.
You pay hundreds of thousands to your school children to pay school fees.
Unalipia watoto wako karo ya pesa nyingi,
Hallelujah. But you don't buy yourself a treat. You don't give yourself a treat.
lakini unakosa kujihudumia mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is good also to be kind to yourself.
Ni vema pia kujipenda wewe mwenyewe.
When you are doing this, when you are kind to yourself, when you are doing good things to yourself, you are raising your self-esteem.
Wakati unapofanya hivi, wakati unapojipenda wewe, unapojitendea mambo mazuri mwenyewe, wewe mwenyewe unainua heshima yako.
Ukamenya niĩ njĩtagwo ng'ania na niĩ ndĩ mũndũ wa goro, ndĩ mũndũ wa goro na wanyona hau nĩngũgũra thuti ya ngiri 30 njĩkagĩre.
Unasema mimi naitwa fulani na mimi ni mtu mwenye dhamana. Mimi ni mtu mwenye dhamana unapo. Nitanunua suti ya ngiri 30 nivae.
Angĩkorwo ndĩraspendire mamirioni kũrĩhĩra mũirĩtu gĩthomo,
Kama nilitumia mamilioni kulipia binti yangu shule,
thuti ya ngiri 30 ona nĩ no ndĩgũrĩre.
suti ya ngiri 30 hata mimi naweza kulipia.
Hallelujah.
Haleluya.
That is treating yourself well.
Hivyo ni kujitendea wema.
You are raising your self-esteem. You are understanding who you are.
Unajiinulia heshima yako. Unajielewa wewe ni nani.
You are understanding that you are worthy.
Unajielewa wewe una heshima.
You are understanding that you are precious before the eyes of God.
Unajielewa ya kwamba wewe ni wa muhimu mbele za macho ya Mungu.
Treat yourself well.
Jitende mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Wĩkage maũndũ mega, kegũrĩra gathuti, ũkauga rĩu ndathi kũrĩa gachoma, na mũthĩ ona ndĩrathi kũgũrĩra mũndũ, ndĩrathi kũrĩa ndĩ wika, na ngũrĩa karĩa kangenagia, tondũ nĩ hũthĩrĩte indo nyingĩ na andũ.
Jitendee mambo mema. Unajinunulia kasuti. Unasema sasa naenda kukula kachoma. Na hata siendi kununulia mtu, peke yangu tu hivyo. Na nitakula kale kananifurahisha, kwa sababu nimetumia mali nyingi na watu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll spend a lot of money with other people.
Nimetumia fedha nyingi sana na watu wengi.
Let me raise my esteem by buying something that will make me happy.
Hebu na mimi nikainue heshima yangu, ninunue kitu kitakachonifurahisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter had no confidence.
Petro hakuwa na ule ujasiri.
Peter had no confidence of his God.
Petro hakuwa na ule ujasiri ya kwamba, lakini Mungu wake
Though he was next to him, he had lost his confidence.
ijapokuwa alikuwa karibu naye, alikuwa amepoteza
He had lost his trust on him
tumaini lake na kwake, kwa sababu aliona upepo
because he saw the wind and he was very fearful.
na akawa ameogopa sana.
Woga unaleta umaskini katika familia.
Guoya uturagia ukia muciĩ.
Hallelujah.
Haleluya.
Fear is a disgrace to any people.
Uoga ni aibu kwa mtu yeyote.
You know, there are people who have failed to achieve what they are ought to be theirs
Unajua kuna watu wameshindwa kujitwalia kile ambacho kingekuwa ni chao
because they are of their cowardness.
kwa sababu ya uoga wao.
One time when I was a coward,
Wakati fulani nilipokuwa muoga,
I could not be able to do something.
It was a snare to my life.
Singeweza kufanya jambo. Ilikuwa tu ni mtego kwa maisha yangu.
I could not be able to do things.
Singeweza kufanya mambo.
I was a coward.
Nilikuwa muoga.
I could not achieve what was supposed to be mine.
Singeweza kujitwalia kilichokusudiwa kuwa changu.
Even if it was some steps further,
Hata kama kingekuwa hatua chache tu,
I could not walk to get hold of my possession because of fear.
singeweza kutembea pale na nijishikie hiyo kwa sababu ya uoga.
Fear is a snare.
Uoga ni mtego.
It has made many people fail to get what they are supposed to get.
Imewakosesha watu wengi kupata kile ambacho wangekuwa nacho.
Peter was about to sink.
Petro karibu azame,
But I thank God because He is always next to us.
lakini nashukuru Mungu kwa sababu yeye yuko tu kando yetu.
You are supposed to open your mouth and say, "Lord, save me.
Unatakiwa tu fungua kinywa chako, mwambie Bwana nihurumie, Bwana niokoe.
Lord, save me." When you are about to sink,
Wakati uko karibu kuzama,
you are only supposed to open your mouth
unatakiwa kufungua mdomo wako na umwambie Mungu, Mungu nisaidie,
and tell God, "God, save me. I'm at a dangerous zone.
niko mahali pa hatari, Bwana niokoe.
Lord, save me." Sometimes we fail even to open our mouths.
Wakati mwingine tunashindwa hata kufungua vinywa vyetu tuongee.
When our help is next to us,
Wakati tu msaada wetu uko tu hapo karibu,
we fail to open our mouth.
tunakosa kufungua vinywa vyetu na kuchika.
Imagine if Peter did not open his mouth.
Tafakari kama Petero hangefungua kinywa chake,
He could sink.
angezama tu.
Hallelujah.
Haleluya.
He could be able to sink.
Angeweza kuzama tu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to talk about another thing that will make you raise your confidence.
Nataka kunena jambo lingine ambalo litakufanya ukainua ujasiri wako.
Recognize what you are able to do better.
Tambua kile unaweza kukifanya bora zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Recognize what you are supposed to do better.
Tambua kile unachoweza kukifanya bora zaidi.
This one will raise your confidence.
Hii nayo pia itainua ujasiri wako.
Do it.
Ifanye
What you are able to do better, do it.
kile unachoweza kukifanya bora, kifanye.
Don't do what others are doing.
Usifanye vile wengine wanafanya,
But recognize that you are able to do better in farming.
lakini ukatambua ya kwamba unaweza kufanya vizuri vema katika ukulima.
Do that farming.
Fanya huo ukulima.
Don't fear other people what they are going to say.
Usiogope watu wengine watasema nini.
Wengine wataanza kuuliza kwa nini huyu ameanza ukulima na amesoma huyu.
Andu makũria nĩkĩ gĩatũma mũndũ ambĩrĩrie ũrĩmi na nĩ mũndũ mũthomu.
Weka kabiashara ya duka.
Endagia kabiacara ka nduka.
Kama unaweza fanya kabiashara ya duka vizuri, fanya hivyo.
Angĩkorwo no ũhote kũiga biacara ya nduka wega, no ĩka ũguo.
If you are able to do shopkeeping, do that one.
Kama unaweza kufanya hiyo biashara ya kuuza duka, fanya hiyo,
And it is a big, very good business.
na ni biashara nzuri.
I started one at KM some years back.
Nilianza duka moja pale KM miaka iliyopita,
And when I started it, my first month I was able to buy a plot.
na nilipoianza mwezi wangu wa kwanza niliweza kununua ploti.
The second year, I bought another one.
Mwaka wa pili nikanunua ploti ingine.
It's a good business.
Ni biashara nzuri we.
Don't be discouraged by men.
Usivunjwe moyo na watu.
If you are good at that one, start that one.
Kama wewe unaweza kufanya hiyo, anza hiyo na kufanya.
Kama wewe umesoma na Mungu alikujalia katika masomo,
Akorwo wĩ mũthomu na Ngai agĩkũtanahĩra,
pursue that line. Pursue that line.
fuatilia mtiririko huo.
Kama wewe unaweza lima na uweze kuvuna kitu,
Angĩkorwo no ũhande na ũhote kũgetha kĩndũ, ta biashara ĩyo no ũmĩrute wega
fanya hiyo biashara vizuri. With all your heart, with all your strength.
kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote,
And you will be able to raise your esteem.
na utaweza kuinua heshima yako,
And you will be able to raise your confidence.
utaweza kuinua ujasiri wako.
You know, sometimes you don't have confidence
Unajua wakati mwingine hauna ujasiri
because you are doing nothing.
kwa sababu haufanyi kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are doing nothing, where will confidence come from?
Ukiwa hufanyi kitu, basi ujasiri utautoa wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Kama unaweza fanya kitu, utakuwa unatunyamazisha.
Angĩkorwo no ũhote gwĩka ũndũ, no tũkiragie gũkũ ũrĩtwĩrage atĩrĩrĩ,
Unatuambia ile biashara yangu ya Uber,
biacara ĩrĩa yakwa ya Uber
wewe wacha, inanipatia pesa mingi na inanipatia starehe.
nĩ ĩheaga niĩ mbeca nyingĩ
Nikitaka kulala ninalala, nikitaka kuamka nifanye ninafanya, na every day ninapata 5K.
na ĩkangenia ndaigua nĩ ngũkoma ngakoma, ndaigua gũkĩra ndute wĩra ũcio ngũkĩra, na o mũthenya nĩ nyonaga ngiri ciakwa 5.
Wewe unapata ngapi?
We wonaga cigana?
Because you are doing nothing.
Kwa sababu hawafanyi kitu.
Those who do nothing, they don't have confidence.
Wale ambao hawafanyi chochote Hawana ujasiri wowote.
Utapata confidence wapi? Na hakuna kitu unachofanya.
Ũgũkĩruta kũ na ndũrĩ ũndũ ũreka?
Utatunyamazisha na nini?
Ũgũtũkiria nakĩ?
Wale wanalima wanatunyamazisha.
Arĩa marĩmaga nĩ matũkiragia na manyeni.
Wakati naona hii mvua, wakati naona hii mvua, when I see these rains raining, I imagine those farmers, how they are happy.
Arĩa marona mbura ĩno, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona mbura ĩno, ninapoona hii mvua ikinyesha, ninajaribu kutafakari vile wakulima wamefurahi.
Hallelujah.
Haleluya.
At the end of 3 months, they will come up with bumper harvest.
Baada ya miezi 3 tu watatoka na mazao mengi.
Mami anjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ mbura ĩno ndienda kũmĩnyua na mũtwe.
Mama yangu alikuwa akiniambia hivi, hii mvua mimi sitaki kuikunywa na kichwa.
Kuna watu wanaikunywa kwa kichwa.
Nĩ kũrĩ andũ maramenyua na mũtwe,
Maramenyua na mũtwe oro ũguo.
wanakunywa tu, hiyo mvua inawanyeshea tu kwa kichwa, na baada ya miezi 3
Na after 3 months, they will bring home nothing.
hawataleta kitu nyumbani.
Yet the rains God has given us.
Hii mvua mama Mungu ametupa, Ngai nĩatũhete mbura.
Mungu ametupa mvua. Ona kuhanda tũnyeni hau hakunja na gakunia.
Hata kupanda mboga hapo nje kwako na kagunia, wewe hauwezi.
We ndũngĩhanda. Hallelujah.
Haleluya.
It's good to challenge yourself.
Ni vizuri kujipa changamoto.
Give yourself a challenge.
Jipatie changamoto mwenyewe.
Kama hujaweza kununua gari,
Ako ndu wahota kugura gakari ri, si ununue ka bike.
gura bike. Utasema nilikuwa nimenunua bike siku moja.
Ni ukaugaga ni warĩ na kabaithikiri hĩndĩ ĩmwe.
I remember even our bishop had started with a bicycle.
Nakumbuka hata askofu wetu alianza na baiskeli.
If you did not see him, I saw him.
Kama ungemuona hukumuona, mimi nilimuona akiwa na baiskeli.
Hallelujah.
Hallelujah.
I also had a bike.
Mimi pia nilikuwa na baiskeli.
We come from one level to another.
Tunatoka hatua moja hadi nyingine,
Raising from step to another step.
kutoka kiwango hiki hadi kiwango kingine.
Try to challenge yourself by doing that thing that you see as if it's very little.
Jaribu kujipatia changamoto kwa kufanya mambo ambayo huonekana kana kwamba ni haba sana au ni duni.
Anza hiyo kidogo.
Ambĩrĩria hau hanini.
If you have 100,000, anza na hiyo.
Kama una ngiri 100, ambĩrĩria na icio.
If you don't have 100,000, you can be able to manage 10.
Kama hauna hiyo 100,000, anza na 10.
Anza na hiyo 10.
Ndwambĩrĩrie na gakũmi kau wĩnako.
Hallelujah.
Haleluya.
But don't let fear hold you back.
Lakini usiwache uoga ukuongoze.
How can you overcome fear as I finish?
Unawezaje kushinda uoga?
Hallelujah. This is a question that you should ask yourself.
Hili ni swali ambalo watakiwa kujiuliza,
Because fear, I have said, is a snare.
kwa sababu hofu au uoga, nimesema ni mtego.
Understand your ability.
Elewa uwezo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Understand your ability.
Elewa uwezo wako.
Me, I can be able to do this.
Mimi ninaweza kufanya hii.
Me, I'm good at this.
Mimi ni bora kwa hii.
We are not all equal.
Hatutoshani sote.
We don't have the same ability, every one of us.
Hatuna uwezo wetu hautoshani.
I'm good at this.
Mimi ni bora kwa hii na wewe ni bora kwa ile.
You are good at that. Hallelujah.
Haleluya.
Understand your ability.
Elewa uwezo wako.
Your ability is not the same with your neighbor.
Uwezo wako sio kama wa jirani yako.
You are able to do good in farming.
Unaweza kufanya vema katika ukulima.
You are good in praise and worship.
Wewe ni bora katika kusifu na kuabudu.
You are good in preaching.
Wewe ni bora katika kuhubiri.
You are good in teaching.
Wewe ni bora katika mafundisho.
You are good in singing.
Wewe ni bora katika uimbaji.
You are good in exhorting people.
Wewe ni bora katika kuwainua watu wengine.
Understand your ability
Elewa uwezo wako na ufuatilie.
and pursue it. Hallelujah.
Hallelujah.
When you pursue what God has given you,
Unapofuatilia kile Mungu amekupa,
you will be able to do it better.
basi utaweza kukifanya bora zaidi.
Start with the easiest.
Anzia na ile rahisi.
Hallelujah. Start with the easiest.
Anzia na ile rahisi.
How do you start with the easiest?
Utaanzaje na ile rahisi?
Wewe unaweza taka kuanza biashara ya supermarket
No wende kwambĩrĩria biashara ya supermarket ĩ,
na hata ya duka hatujui kama unaweza.
no nduka nginya tũtirĩ twamenya kana no ũhote.
Anza na hiyo ya duka.
Ndwambĩrĩrie na gatuka, ndwambĩrĩrie na kwendia gathoko.
Anza na ya kuuza soko. Utatoka kwa kuuza soko uweke duka, uweke wholesale, uweke supermarket na uendelee.
Ume gwĩ kwendia gathoko ũthiĩ gatuka-inĩ gakioski-inĩ ume hau.
If you are not able to preach, give a testimony.
Angĩkorwo ndũngĩhota kũhunjia rĩ, toa ushuhuda.
Hallelujah.
Haleluya.
Start with a testimony.
Ambĩrĩria na ũira.
Start with encouraging somebody outside there.
Anza na kutia mtu moyo pale.
Hallelujah. Encourage somebody outside there.
Tia mtu moyo,
Then when you get an opportunity to preach, you will be able to preach better.
na alafu utakapopata fursa ya kuhubiri, basi utaweza kuhubiri bora zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Work your way up.
Wewe inua kazi yako.
Work your way up.
Inua kazi yako ukipanda
From level one to another level.
kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Kubali kuanza biashara zako na maisha yako kutoka chini ukienda juu.
Ĩtĩkĩra kwambĩrĩria kuma na harĩa thĩ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Work your way up.
Fanya kazi yako ukisonga juu.
One time I remember I was encouraging somebody to buy a plot at Kiwanja.
Wakati mmoja nakumbuka nilikuwa nikimtia mtu moyo kununua plot moja kiwanja.
Akaniambia kwamba my class is not in Kiwanja.
Akijira atiriri, kirathi gĩakwa niĩ ti gĩa kiwanja.
I can buy at Runda, I can buy at Muthaiga.
Niĩ no ngũre Runda, ona no ngũre ona Muthaiga.
Wewe anza chini, enda juu, from level to level.
We ambĩrĩria harĩa thĩ, thiĩ wambatĩte wambatĩte kiwango nginya kĩrĩa kĩngĩ.
Those who are very proud,
Wale ambao wanaringa sana,
they think that starting from low
walio na kiburi, wanafikiria kuanzia pale chini ya kwamba ni vibaya.
is very bad. But ask us.
Tuulize, tukuambie tulianza wapi, tukatoka kwa kiwango fulani hadi hapa, tukaenda kutoka utukufu hadi utukufu,
We started very low. We are moving from one level to another, from glory to glory, from a Chev to a Hilux,
kutoka kwa Chevrolet kwenda kwa Hilux,
from a Hilux to another bigger one.
kutoka kwa Hilux sasa naenda kwa ingine kubwa.
This is the plans of God.
Hii ni mipango ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Desire to start low and go up.
Tamani kuanzia chini na ukasonga juu.
Hallelujah. Wewe usiseme kwamba kununua plot Juja Farm ni vibaya.
Haleluya. We ndũkauge atĩ kũgũra mburoti atĩ nĩ kũrĩ kũru.
Unajua kuna mtu anaweza sema mimi siwezi nunua plot Juja Farm. Kuna mtu anaweza sema mimi siwezi nunua plot Juja Farm.
Kwĩ mũndũ urugaga atĩ niĩ ndingĩgũra mburoti Juja Farm.
I was talking with Bishop sometimes, and he told me those people who rejected Kiwanja today,
Nilikuwa nikiongea na askofu wakati mwingine na akaniambia wale watu ambao waliikataa kiwanja hapa
today they cannot afford it.
siku ya leo hawawezi kujimudu, hawawezi kujimudu.
They cannot afford it. Arĩa maregire gũkũ matingĩhota kwĩgwatĩra ũmũthĩ.
Waliokataa huku hawawezi kujitwalia sasa.
You know me, I was buying and leaving it there.
Unajua mimi nilikuwa nanunua na iwacha hapo,
Anabuy ingine na iwacha hapo.
ngagũra mburoti ĩngĩ ngaiga hau.
Today if I want to get some millions, I can just sell one.
Ũmũthĩ ingĩenda milioni cigana ũna no kamwe tu.
I saw Bishop selling one.
Ndona bishop endia kamwe tu, ngona mũndũ ũngĩ endia kamwe, rĩu nĩ mũmilionea.
I have seen another man selling one. Now he's a millionaire. Hallelujah.
Haleluya.
He told me, this man told me, hata kama ni Laikipia nunua.
Aliniambia huyu mtu aliniambia okorwo nĩ Laikipia gũra,
Hata kama nina huku kunaitwa wapi, kuna huku mbali sana nunua.
onakorwo nĩ na kũrĩa Kiserian gũra, onakorwo nĩ na kũu Naro Moru we gũra.
Hata kama nina huko Naro Moru nunua. Siku moja Mungu atajalia bypass ipite hapo.
Hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ agatũma bypass ĩgerere hau, ũgatuĩka milionea o rĩmwe pa.
You'll become a millionaire. Kama uko na 200,000, wacha kuiweka kwa bank.
Akorwo wĩna 200,000, tiga kũciga bengi, thiĩ ũgũre handũ.
Enda ununue pahali. Pesa za bank tunazitumianga vibaya.
Mbeca cia bengi tũhũthagĩra ũru mũno.
Kama uko na ATM, naweza unachomoa, kesho unachomoa, after some time nakuta hakuna kitu.
Okorwo wĩna ka ATM, ũthiaga ũkarũgama harĩa rũthingo-inĩ ũgaikia, ũkaruta mbia, rũciũ ũkarũgama ho ũgaikia. Baada ya wakati fulani ũkekora gũtirĩ kĩndũ.
Lakini kamchanga kanaenda kakiappreciate kila siku.
No gatĩri karĩa gathire ũgakĩambatagĩra kau waregire kũgũra.
Nunua kakitu weka.
Gũra kanyamũ ũkaiga.
Work yourself up.
Fanya kazi ukisonga juu,
Work yourself up. Work yourself up.
fanya kazi ukiinuka,
Start from the ground.
anzia pale chini kabisa,
And people will remember you.
na watu watakukumbuka,
And you will remember where God has taken you from.
na utakumbuka mahali Mungu amekutoa.
You know why we remain in this salvation?
Unajua ni kwa nini tunadumu katika wokovu huu?
We are not persuaded to remain here.
Hatuko hapo tu, hatujahisiwa tukae hapo.
We persuade ourselves to remain here
Sisi ndiyo tunajihimiza kukaa hapo,
because we have seen God working in us.
kwa sababu tunaona Mungu akitenda kazi ndani mwetu.
When I was very low, God came over my life.
Wakati nilipokuwa chini sana, Mungu alikuja maishani mwangu
And He have taken me to the position that I am.
na amenifikisha kiwango ambacho nimefika.
Why should I leave Him?
Ni kwa nini nimwache?
Why should I leave this God?
Ni kwa nini nimwache huyu Mungu?
The God that owns everything.
Mungu anayemiliki kila kitu.
Why should I leave Him?
Kwa nini nimwache?
He started with me when I was very low.
Alianza na mimi nikiwa chini sana,
And this time as I'm going up,
na wakati huu ninapoendelea kuinuka, ninatamani kukaa pale, nataka kukaa pale.
I want to remain there. I want to remain there. Start your journey going up.
Anza safari yako ukielekea juu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Work your way up.
Fanya kazi ukisonga juu.
One thing I want to encourage you as you work your way up
Jambo moja ningetaka kuwahimiza tunapofanya hivyo
is that don't rush.
ni ya kwamba usikimbie.
Don't rush.
Usikimbie.
Because many people today, they want to rush so fast.
Kwa sababu watu wengine siku ya leo wanataka kukimbia kwa kasi sana.
Today you are employed in somebody's business.
Ukiwa umeajiriwa katika biashara ya mtu,
You want to steal from that business so that you can become rich very quick.
unataka kuiba kutoka biashara ni ile ili ufanyike tajiri upesi.
Don't rush by doing wrong.
Usikimbie kufanya maovu.
Don't rush by doing wrong. Don't rush by doing wrong.
Usikimbie kwa kutenda maovu.
Hallelujah. Trust on your God that is able.
Mwamini Mungu wako ya kwamba anaweza.
Your God is able to raise you from one level to another.
Mungu wangu anaweza kukutoa kiwango kimoja hadi kingine.
He is able to raise you from one level to another,
Anaweza kukutoa kiwango moja hadi kingine,
both spiritually and physically,
katika kiroho na pia katika kiasili,
if you trust on Him.
utakapomwamini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sometimes it's good to be lonely
Wakati mwingine ni vyema kuwa peke yako
and meditate on the goodness of the Lord.
na ukatafakari mema ya Mungu.
It is good to be alone sometimes.
Ni vema wakati mwingine kuwa peke yako.
You go in a solitary place
Enda mahali ambapo ni mahali pasiri
and meditate on the goodness of the Lord.
na ukatafakari mambo mazuri ya Mungu.
I am here because of Him.
Niko hapa kwa ajili yake.
I am the way I am because of Him.
Niko jinsi nilivyo kwa ajili yake.
I know where He has taken me from.
Ninajua mahali amenitoa.
Hallelujah. And therefore I desire to remain in Him.
Hallelujah. Na kwa hivyo natamani kukaa ndani yake.
You can walk on the water.
Unaweza kutembea juu ya maji.
This is my encouraging word.
Hii ndiyo ya kukutia moyo.
Though there are weeds on the way,
Ijapokuwa kuna upepo njiani,
you can walk on the water.
unaweza kutembea juu ya maji.
You purpose to walk on the water because the weed shall be there always.
Ukikusudia kutembea juu ya maji, kwa sababu upepo utakuwa tu pale.
The weed shall be with you always.
Upepo utakuwa karibu nawe kila wakati.
Will the weed make you fear?
Na kama upepo utakufanya uogope,
Will the weed make you doubtful?
je, upepo utakufanya kuwa na shaka?
If doubt comes on your way and you embrace it,
Upatapata shaka na utaikumbatia.
if doubt comes on your way and you embrace it, if doubt comes on your way and you embrace it,
Kama shaka itakuja njiani mwako na ikumbatie,
then you shall not be able to acquire, to get what you desire to get.
basi hautaweza kujitwalia kile ambacho ulitakiwa.
Put away fear from you.
Ondoa uoga ndani mwako.
Put away doubt from you, so that you can acquire, you can achieve whatever you desire to achieve.
Ondoa shaka ndani mwako, ili ukaweza kujitwalia chochote unatamani kujitwalia.
May God bless you. May God do you good.
Mungu awabariki, Mungu atende mema.
As you continue putting away your fear.
Mnapoendelea kuondoa
As you continue and trusting on your mighty God.
uoga, unapoendelea kumtumainia Mungu wako,
As you continue knowing Him better, I desire to know Him.
unapoendelea kumjua zaidi, natamani kumjua,
I desire to know His ability.
natamani kujua uweza wake,
I desire to know His help upon my life.
natamani kujua msaada wake maishani mwangu,
I desire to acquire even more
natamani hata na kujitwalia zaidi
if I put all my fear down.
ninapoweka uoga wangu wote chini.
Bwana awabariki sana.
Ngai amũrathime mũno na Mwathani amwĩke wega.
Bwana awatendee mema. Tunaweza simama tuweze kumalizia.
No tũrũgame nĩgetha tũrĩkĩrĩrie.